Ni safari ya uchaguzi ndugu wa Tanzania, ambapo tumebakiza wiki 2 tu tuelekee safari ya uchaguzi kwenda kupiga kura kwa Mheshimiwa Rais, madiwani na wabunge, ambapo tarehe 29 hiyo imetiki Oktoba 2025. Tukiwajuza haya kupitia Mkana Online TV, hapo mbele mtajuzwa namna ya upigaji kura kwa mifano halisi kabisa. Mtaona tiketi za kupigia kura au karatasi za kupigia kura moja kwa moja mtaelekezwa Tanzania, wala hakuna shaka ya aina yote. Hivyo tunaomba utulivu, upendo, amani na usalama kuelekea safari ya uchaguzi. Usi fuate kishawishi, usishawishiwe na yeyote ile uweze kwenda kuvuruga amani.
Ukiamka asubuhi kwenda kwenye kituo cha kupigia kura, utapewa karatasi ya kupigia kura. Karatasi ya wagombea wa nafasi ya rais wa Jamhuri wa Tanzania itakuwa na mfano huu, ambapo ukiangalia pale mwanzo unaona kuna nembo ya Chama cha Mapinduzi, ambapo mgombea urais ameigusa jembe na nyundo. Mmeiona alama hiyo? Wangapi mmeiona? Nyanyua mikono juu, watu wa Mwanza. Hiyo ni alama ya kwanza. Mbili, utaona picha ya mgombea mwenza na jina lake limeandikwa pale, Dr. Emmanuel John Nchimbi. Lakini utaona picha ya mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hapa pembeni wameandika alama, kuna boksi ambalo liko wazi. Hapa utapewa kalamu. Hii kalamu utaifungua. Ukishaifungua utaweka alama ya vema au tiki ndani ya kiboksi hiki, na hii alama isipitilize kuja huku wala isije huku.
Ayaya. Hey! Hiyo Oktoba CCM tunaipa. Hiyo Oktoba Mama Samia tunampa. Hiyo Oktoba CCM tunaweka. Hiyo Oktoba Mama Samia tunampa. Hey! Na wapinzani watambulia, watatoka unyoya, yani zero. Hey! Na CCM wa rais wetu, wabunge wetu na madiwani. Ayanyanyanya, ayi, yule mnayemuona pale ndo rais wetu, yule mnayemuona pale amiri jeshi wetu, jamani, yule mnaye
Ni Mwanza kumekucha. Wana Mwanza hawana la kusema kutokana na yale ambayo yalitendwa na mheshimiwa mgombea kiti cha CCM, mgombea urais kupita tikiti ya CCM. Ameyatenda mengi na wala hayaelezeki, wakisema wana Mwanza kwa furaha, vifijo na nderemo wakimpokea Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni live kupitia Mkana Online TV
Ni mama mwenye upendo na utu katika huu mkoa wetu wa Mwanza
katika safari ya kutafuta kura na kunadi sera na ilani za Chama cha Mapinduzi.
Amefanya kazi kubwa sana, yaani amefanya vitu vingi ambavyo sasa hivi tunaona kwetu.
Maji wetu hatuko hapa maeneo ya Chamwino haya ambao maeneo kwa Jeta. Bila shaka kama vile ambavyo mnavyotuona nimeonana na raia mwema, raia muungwana, lakini ni wale raia ambao na yuko tayari kwenda kupiga kura. Atatuambia yeye ikoje katika siku hiyo kwenda kupiga kura. Na mheshimiwa, unaitwa nani? Sauti.
Kwa majina naitwa Nuhu.
Sauti.
Labda maneno mirefu kwa wapiga kura.
Twende. Jina unaitwa nani? Sikilize. Jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nuhu.
Huyu bwana Nuhu nani bwana?
Nuhu Godfrey.
Labda tu niongelee.
Huyu wetu bwana Nuhu Godson, lakini yeye kama vile ambavyo mnavyomuona naye pia ana haki zote za kupiga kura. Vipi, umejiandaaje na suala zima la kwenda kupiga kura?
Labda tu niseme kwamba swala zima la kupiga kura nimejiandaa vizuri kabisa kwa ajili ya kwenda kuchagua viongozi wetu bora, viongozi sahihi katika nchi yetu.
Hivi usiondoke.
Kwa hiyo kubwa zaidi niseme kwamba nimejiandaa vizuri kwa ajili ya upigaji wa kura. Ndio.
Vipi mtazamo wa watu kama wewe vile walivyo nao wanasemaje baada ya kwenda kuona nao? Nao wako tayari kwenda kupiga kura, kwenda kutafuta haki zao za msingi?
Ya, watu wengi wenye ulemavu wameshajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kwenda kuchagua viongozi bora, na mimi mwenyewe nikiwepo mmoja wapo. Lakini kikubwa tu inabidi watu kama sisi tupewe kipaumbele kwa ajili ya zoezi zima la kwenda kupiga kura, lakini sio tu kipaumbele, kwa sababu siku hiyo ya kupiga kura najua kutakuwa na mambo mengi, vurugu na nini. Kwa hiyo inabidi watu wawe makini sana katika swala hilo.
Umesemaje kwamba umedai kwamba kutakuwa na vurugu? Hii swala la vurugu umelijuaje juaje kwa ujumla? Au umepata kuna dalili gani za uwepo wa vurugu?
Dalili ambazo nimezipata kwa sababu ya vurugu ni kwamba kutokana tu na mitaani ambapo tunaishi, kama unavyojua kuna mambo mengi. Kwa hiyo watu wenye ulemavu sometimes unakuta wakijitokeza katika swala hilo la kupiga kura, unakutana na mambo tu mengi, mambo tu ya kisiasa. Kama unavyojua kwenye siasa kuna mambo mengi. Kwa hiyo tu mimi niseme hili kuzuia fujo na vurugu kama hizo, inabidi ulinzi wa kutosha serikali iandae, na zoezi zima la kupiga kura na imani litaenda salama.
Neno moja kwa wanaogombea hawa katika uongozi mbalimbali toka kule kuanzia rais, wabunge na madiwani, neno gani ambao wanataka kuwaambia hususan katika kampeni zao zilizosalia katika siku hizi chache zinazoendelea?
Katika siku chache na kampeni zao ambazo wanaendelea, mimi tu labda niseme kitu kwamba cha kuwashauri wale ambao wanagombea kwamba kila mmoja kwa nafasi yake aendelee kutulia, na sio kutulia tu, inabidi aendelee Aendelee kusema atulie, kwa sababu kila mmoja ana haki ya kuchaguliwa na kila mmoja ana haki ya kuwa kiongozi bora.
Shika.
Mimi nilikuwa na
Ndiyo, lakini ulisema kwamba kuna viashiria vya fujo siku hiyo ya kupiga kura. Lakini nataka nikwambie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan iko vyema na imejikita kwa hilo, na wanahabari za sintofahamu kwamba kuna vitu vya namna vinaweza kutokea, lakini tuwaambie wale ambao wanaojiandaa kwenda barabarani kwa ajili ya maandamano, hiyo siku sio ya maandamano, hiyo siku ni ya kwenda kupiga kura, kwenda kwa utulivu, kwenda kwa amani, kwenda kwa usalama. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haitokubali uwepo wa vurugu, watu wakose utulivu, amani na usalama siku ya kupiga kura. Ndugu zangu, tusiende huko kwa hali ya uvunjifu wa amani, tutakuwa tumeikosea amani, usalama na utulivu nchi yetu. Serikali haitokubali. Kama wewe unataka ya kupate ambayo ya kukupata wewe, ujitokeze siku hiyo na kupiga kura, utayaona wenyewe. Huyu anasema hapa mbele yenu ni mlemavu, hamwezi kumuonea huruma huyu kwa ajili ya nyinyi sasa mnajiandaa kwenda kupiga kufanya vurugu siku hiyo kwenda kupiga kura, naye huyu ana haki zake za msingi. Neno moja kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayesema kwa muda huu. Sauti.
Neno moja mimi niseme mitano tena.
Ehe. Ehe.
Mitano tena, mitano tena.
Kama vile ambavyo mlivyomsikia anasema neno moja kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea wa kiti cha urais kupitia tiketi ya CCM. Huyu mheshimiwa anasema mitano tena. Watanzania nendeni mkatiki tiki za msingi, tiki tatu kwa Mheshimiwa Rais, kwa Mheshimiwa mbunge, kwa Mheshimiwa diwani. Mafiga matatu ndio wenye kuweza kuletea maendeleo ya ukweli katika nchi ya Tanzania. Unasemaje mara kuhusiana na hilo?
Unasema?
Umesema kwamba
Waende kutiki kura tatu. Unasemaje kuhusiana na tiki tatu hizo?
Ya, tiki tatu muhimu sana katika taifa hili na tiki tatu muhimu sana katika siku hiyo ya uchaguzi. Kwa hiyo kikubwa tu kama nilivyozungumzia hapo awali kwamba inabidi tujikite wengi, tujitokeze kwa ajili ya kwenda kutiki. Kwa hiyo tiki tatu ni muhimu sana kwa kila Mtanzania.
Maneno machache kwa Watanzania wanaokutizama kwa muda kuhusiana na swala zima la upendo, amani na usalama.
Maneno machache ambayo napenda kuwasihi kwamba tuendelee kuwa na umoja katika hili ili uchaguzi wetu uende salama.
Lakini hayupo peke yake, bali yuko na mheshimiwa hapa kama vile ambavyo mnavyomuona. Mheshimiwa, unasemaje kuhusiana na swala zima la safari ya uchaguzi tarehe 29 mwezi wa 10 hapo baada ya wiki mbili zijazo?
Sisi kama Watanzania swala letu muhimu kwenda kupiga kura tu, hakuna la ziada.
Na unataka kuambia nini sasa vijana wenzako wanaotizama kwa muda huu kuhusiana na siku hiyo?
Vijana wenzangu, kwa ushauri wangu mimi nijitokeze kwa wingi kwenda kumchagua mama yetu na mbunge wetu na diwani wetu. Tukae tu, yani ukishapiga kura unarudi zako nyumbani ukapumzike, tunasubiri tu matokeo, lakini sio kwenda kufanya maandamano, si vurugu, hapana. Sisi kama mimi kama kijana natakiwa vijana wenzangu wanisikilize mimi ninachoongea bwana, maandamano sio mazuri. Wewe ukishamaliza kupiga kura yako nenda kapumzike nyumbani.
Shukrani. Hapa mkumbuke wa Tanzania, tuko maeneo ya Chamwino haya ambao wengi wanasema kwamba Chamwino ni maeneo ya fujo, lakini huyu ni kijana kutoka Chamwino. Angalia maneno ya busara, maneno yalivyotulia. Anatambua nini kuhusiana na swala zima la uchaguzi ujao unaokuja baada ya wiki hizi mbili? Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile, afisa habari wa mkoa wa Morogoro, nikiripoti toka eneo hili la tukio. Shukrani jazil, asante sana.
Tunaomba tukupokee matembezi haya ya amani katika kumbukizi ya hayati Julius Kambarage Nyerere, Nyerere Day, siku ya vijana. Na siku hii ndio siku ya kukabidhi mwenge, lakini Bukoba mjini basi na sisi tunaomba tukabidhi matembezi haya. Vijana wapatao 2000 tumeweza kutembea kilomita 11 tukiwa na viongozi wetu, mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana wa mkoa Kagera, naomba vijana tumpigie makofi. Lakini tukiwa na mgombea wetu wa ubunge jimbo la Bukoba mjini, Injinia Johnston Mtasingwa.
Na Oktoba ni kutiki wa Tanzania.